Ilikuwa ni Jumapili mapema na asubuhi ya alfajiri, mume na mke walienda kanisani baada ya kwanza kusali, na walisali vizuri tu, wakawahi kurudi nyumbani mapema.
God have mercy upon us.
Wanafika tu nyumbani, mume anamwambia mkewe kuwa nimepata safari ya ghafla, inatakiwa leo niende kwenye semina na nitakaa siku 3. Kumbe muongo bwana, anataka kumpima suti mkewe. Mkewe naye akashtuka. Safari gani za ghafla hizi? Akamwambia sawa mume wangu, bila shida, tupige magoti chini tumuombe Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni akubariki wewe huko safarini, akuweke mbali na maovu ya shetani. Mume akakubali, huku anahamaki hamaki, akapiga magoti, wakaanza kusali, na mke ndiye aliyeanzisha sala kwamba e Baba, mbariki mume wangu huko anakoenda, aende salama na arudi salama katika safari yake. Mume akamjibu amen. Mke, mpe nguvu baba mume wangu, kila atakachokifanya huko umtangulize mbele ya maoni yako. Mume akajibu amen. Mke akakazia, baba asipate kiu ya pombe huko njiani. Mume, fire, kemea pepo hilo mke wangu, hapo hapo ndo penyewe. Mke, na akifanya uasherati ashindwe na alegee. Mume kimya. Waifu akaona ehe, hapa hapa mbona fire sizisikii. Akifanya uasherati baba afumaniwe, apigwe kipigo cha mbwa mwizi, tena wao wanampiga za uso, ang'oke meno yote, yaani wampige za uso mpaka kichwa king'oke kitoke. Mume akasema mke wangu nini sasa haya maombi vita, basi siendi kwenye semina, nenda wewe. Mke wake akamwambia unia, ndo nimesha kupima suti na utulie hapo, kachukue Bible usome. Imeisha hiyo, ndo raha ya kuoa waifu wanaomjua Mungu.